Sasa mara nyingi pia vijana wengi wa kisalafi wamepewa mtihani wa kupenda kuchokonoa na kufuatilia audio zao mahizbi. Halafu utaona na kutumia message. Sasa shehe hapa inakueje hapa? Jamaa akazungumza. Wewe si umesoma misingi ya dawa? Si umeambiwa haifai kuwasikiliza watu? Sasa mashehe wanafanya kazi ya kufua na kusafisha, wewe unaenda kufanyaje? Unachafua alafu unakuja tena. Shehe hapa inakueje hapa? Si basi ziko nyingi sisi tutatumia. Sisi tumefanya majawabu ya kielimu kwa mujibu wa maneno ya maulama. Lakini mtu anachokonoa chokonoa na hana misingi ya kufahamu masala hayo, kaleta jambo lingine tena, shehe tunaomba umjibu bwana. Wewe nani kakwambia uende na umesoma misingi sahihi ya dawa salafia haifai kuwasikiliza mahizbi? Sasa vijana wengi wako hivyo kisalafi. Sasa wakati mwingine mashehe wanaona hawa hawana haja ya kujibiwa. Sasa wewe unadokodokoa unapata tabu. Si usikilize dawa salafia uende mbele, Allah amekuwafikisha kwenye njia sawa. Sasa tahadharini vijana wa kisalafi. Wengine hata majawabu sisi tunayotoa dhidi yao hawasikilizi kabisa. Wao wanawasikiliza hao mahizbi tu. Sasa dawa salafia inatuhitajia, dawa salafia sisi tunaihitajia. Dawa haituhitaji sisi. Sisi tunahitajia dawa salafia. Kwa hiyo ukiuchafua usalafia wako utajua wewe mwenyewe, kwa sababu usalafi umejipanga kwenye misingi madhubuti. Usiende huko, usikilize huko, usiwasikilize hawa. Maulama wakubwa walikuwa wakisomewa maneno na watu wa batil, walikuwa wakiweka vidole kwenye masikio yao. Sasa wewe ambaye ni dhaifu katika maarifa, kitu gani kinakupeleka kwenye kusikiliza batil? Bado kuja kuwasumbua mashekhe na kuwashughulisha mashekhe. Sasa tutahadhari na hili jambo. Kwa hivyo narudi pale pale kwamba sisi tufahamu kwamba hawa maulama wana makosa, wameandika kwenye vitabu.